Asanti, asanti, asanti. Mungu awabariki sana. Na awatendee mambo mema. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana na amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Niko hapa katika shina hili la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry na ndipo ambapo ninahubiri masaa hii tuko na wewe, ama ndipo nimekuwa nikihubiri na ndipo nahubirigi. Hii kanisa iko hapa Dagamatu, Mwihoko Ward. Ukiwa Githurai unapata gari pale nje ya Kazmart ya 45. Kuna gari ziko hapo na pikipiki pia. Kuna gari ziko hapo unakuta saa 14 sita 11 zingine 7 hapo 8 sita na zinabeba hadi Mwihoko Dagamatu. Kuna gari inakuja Dagamatu. Naongea hivyo sababu ya watu wa pale Ruiru hivyo, Ruiru, Githurai, pale Mwiki, Progressive hivyo. Na huwaga wanateremka hapa watu na wanakuja wanasikia habari yake njema Jehova na wanaweza kuinuliwa. Kwa hivyo naomba mbarikiwe sana, mtendee mambo mema. Mnapokuja katika service zetu na mnapokuja kutazama hii mambo ambayo ni ya Jehova na kupata muujiza wako pia, na Mungu ataweza kubariki na kutendea mambo mema. Katuombe ndio tusikie neno liko hapa la Jehova na Mungu atatubariki. Jehova, nashukuru, nasema ni asanti. Wewe ni Mungu mwema, nasema ni asanti mwana. Sasa sababu wenye wananisikiliza kwa wakati huu na wenye watasikiliza hii mahubiri online, naomba wabariki na wainue wote, hata wenye usapoti hii kazi, wabariki na wainue, watendee mambo mema. Yote maroho kinyume na maisha ya watu yagamini ifike mwisho. In the name of Jesus. Nimetangaza kibali, amani, Mwokozi na breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Ninapoongea jioni ya leo, sababu ni jioni, ni masaa ya jioni, tunaelekea masaa ya usiku sasa. Ikiwa imefika saa 9, sinaona ni masaa inaelekea usiku saa 9 na huko. Kwa hivyo tunaiaga siku by masaa fulani tunaiaga siku na tunajiandaa kwa sababu ya ibada kesho ni Sunday. Ni itakuwa hapa hapa tu. Alafu nielekee kwa zingine nimeitiwa ordination. Mimi nimeitiwa ordination ni mahali kule pande ya Dandora. Hii ni pale pande ya Dandora. Hii ni pale Civil Servant. Ninasikia panaitwa Civil Servant. Yeah, Civil Servant. Kigiria hiyo hapo je iko hapo. Inaendaga hapo sijui kwa polisi ya. Hapo Civil Servant hapo kuna kanisa iko na pale karibu na mto. Hapo ni kanisa inaitwa Oasis. Hii Oasis of Hope Center. Oasis of Hope Center. Yeah, Oasis of Hope Center. Ambao kuna mchungaji hapo anafanywa kibishop ambaye amekuwa ni Bishop Hilary. Anafanywa kibishop kesho. Kwa hivyo mimi niko hapa kwetu kwa lisali moja ama na nusu kesho. Tena niondoke na nielekee kwa ordination na nitafurahia na nitafanya kitu ambacho ni ajabu na nikainue hata hiyo ibada, nikainue roho ya mchungaji. Anaponiona atafurahia, anapoona wengine atafurahia. Kwa hivyo mimi niko hapo kesho na nitaelekea pale diposa nikashukuru Jehova, hata mimi nikamuinue. Lakini after kushiriki hapa 1.5 an hour nitakuwa enough kwangu hapa juu nimekuwa nami nje kwa muda. Ukiangalia kwa mitandao yangu nimekuwa nje kanisa zingine. Kwa hivyo ni lazima pia nitilie manani hapa ndio padumu sababu ya Mungu. Kitabu hii inasema ya Korintho wa kwanza 14. Korintho wa kwanza 14. Taka kuongea maana kubwa ya kuomba katika lugha ya mbinguni. Ni kuna lugha nyingi duniani. Mimi ni Mkikuyu, kuna Wajaruo, kuna Wakisii, kuna Wabaruya, kuna watu wote wa Meru, wa Embu, wote hao. Kuna watu wote wako na lugha ya kwao. Na Mungu ni alifanya kuwe na lugha hizo. Na akafanya vizuri. Na lakini yeye mwenyewe akaamua lazima tuwe na lugha yake. Na Yesu Kristo alipofufuka kaburini, akaambia wanafunzi wake wakutane Galilea, kwenye ambapo aliwaacha juu nyumba juu Pentecostal. Na maneno nasema akaenda mbinguni, na alipokuwa anaenda aliwaambia, venye mmeona nikienda ndivyo mtaona nikirudi. Akapana akaenda. Maandiko inasema kwamba alienda akatengeneza katiba yeye na Baba mbinguni, Yesu Kristo na Baba mbinguni ambaye ni Mungu, Wakatengeneza katiba ambapo nikakutumiagwa na kanisa na kakutumiagwa pia na wale watu wameokoka wanapojaswa na hiyo katiba inaitwa Roho Mtakatifu. Kumaanisha ya kwamba hiyo roho, hiyo katiba ambayo ni Roho Mtakatifu inatuwezesha kujua mambo ya kibinguni, kama venye tuko na ya Kenya inatuwezesha kuishi hapa Kenya. Sheria za Kenya ziko katika katiba, mambo yote imewekwa katika katiba ya hapa nchini Kenya. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Kuna lugha ambayo ni ya mbinguni ambao kitabu ya mitume maana inasema ya kwamba ati walipopewa Roho Mtakatifu, aliposhuka juu yao, maandiko inasema vizuri ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao waliweza kupata kitu inaitwa msaidizi. Walipata the helper who is the Holy Spirit now, na akawa na lugha yake ya kibinguni, lugha ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha yetu. Kitabu ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, ya Matendo ya Mitume 2, mstari wa 4 inasema hivi, wa 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema na lugha mpya na lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo hii mambo ambayo ni ya Roho Mtakatifu, uelewe Roho Mtakatifu ama kanisa yote ambayo ni ya Roho na iko na Roho na kweli, ni lazima hao watu wafunzwe kuomba katika hiyo lugha. Hii ndio lugha tutakuwa tunanena mbinguni. Mbinguni hakutakuwa na Ujaluo na Ukikuyu na haitakuwa na hiyo wepu, haitakuwa na hiyo kabila ya kila mtu. Mbinguni tutaenda na lugha moja tu, lugha ambayo Mungu aliteremsha ndio tutapanda nayo mbinguni, ambao ni lugha ya ndimi, kuongea na lugha mpya, lugha ya ndimi. Mimi naombaga nayo. Kanisa hili limefunza watu kuomba nayo. Na maandiko inasema kitabu hiyo ya Korintho wa kwanza 14 verse 1, ufuateni upendo. Kwa hivyo yote ambaye anataka kuongea katika hii lugha, yote ambaye anataka kuhudumu katika hii lugha ya kibinguni, lazima namba 1 aya mtu ako na upendo na watu, upendo na watu. Na kupenda watu sio kusema msida mkicheka, hapana. Sio kusida mkiwa mahali pamoja mkiongea maneno yenu, hapana. Kupenda ama kufuata upendo ni wakati ambapo una exercise love in many people. Yaani na njia ya kuambia ukweli, na njia ya kuwahubiria. Kama mimi kama mchungaji huaga na exercise upendo sana. Huanga ninaufanyiza kazi upendo. Na upendo wangu mkubwa ni kuambia watu ukweli, ni sababu hii dunia siku moja sio yetu, tutaondoka tu sisi zote. We shall move out of this world, all of us. Wengine waende kwa shetani, wengine waende kwa Mungu. Kwa hivyo hapa tuko, hata sasa hii niko hapa mtu wa Mungu. Leo ni Saturday na niko hapa mimi. Ni sababu tu ya upendo, nikuambie tu maneno ya Mungu, nikuambie tu neno la Jehova. Sababu ya upendo. Ini ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho. Kutaka sana karama za Roho ndani yetu, katika tumbo zetu. Listen here, wakati tumeokoka, wakati tumejazwa na Roho, ndani ya tumbo zetu kuna kitu Mungu aliwekaga hata kabla hatujazaliwa. Aliwekaga vipawa. Kila mtu, Yeremia mali inasema akaambiwa na Mungu ya kwamba Yeremia, nilikujua hata kabla hujazaliwa, nilikutakaza, nilikuita wewe, nilikufanya venye nilikufanya. Ndani ya tumbo zetu kuna kuanga na kazi kubwa sana ya Jehova, na ndio kuna kaaga karama za Roho. Mimi natumia ni karama, wakati nahubiri natumia hiyo karama. Mimi natumia karama hii yangu ambayo ni ya kuhubiri, ndiposa Mungu asiniulize siku moja iko wapi, ama niende mbinguni kuulizwa karama nilipeleka wapi. Niko na karama nyingi ndani yangu na sitamani sana. Na mimi naopea watu wa Kristiano tutamani vipawa. Vipawa ni vya muhimu sana maishani. Vipawa ni vya muhimu sana maishani. Na tunafaa kuzitamani, tunapostamani zinaingia ndani yetu, tunazifanyiza kazi ya Jehova, Mungu anafurahia. Sababu kuhubiri bila vipawa ni kazi gumu sana na ni kazi gumu. Maandiko inasema lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kuhutubu ni kuhubiri habari njema, ni kwenda ukiambia watu habari njema huko nje, kuwahubiria na kuwaleta katika ufalme wa Mungu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Listen here. Kuna difference between kusema na kuomba. Mungu hapa anatuonyesha ya kwamba anayenena katika hiyo lugha ya mbinguni na anayoitumia kwa muda mwingi, kama mimi venye huwa nafanya, mimi naitumiaga sana. Wakati mwingi naombaga peke yangu mahali Ama tukiambiwa tujipeleke mbele ya Mungu tuombe, mimi naingia kwa hiyo lugha. Hii ni sababu ni ya muhimu, na kwenye ambapo ni kwa kuomba na Kikuyu, Kiswahili, Kiingereza, I normally use that because it is that time. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, hasemi na watu. Maana inasema bali husema na Mungu, bali husema na Mungu. So hii kitabu inatuonyesha ya kwamba kuna tofauti hapa, ushike, kuna tofauti ya kuomba na kunena, husema na Mungu. Kwa hiyo Mungu kuna wakati tunafaa kuongea na yeye, tusemesane na yeye. Na the moment ukiwa mchungaji ama mshirika, na hapa naongea wale wachungaji ambao wako na kweli na roho na wenye ambao hawajakataliwa mbinguni. Kuna wachungaji ambao wamekataliwa kutoka wakati wa uchaguzi ambao uliisha. Kuna wachungaji walikataliwa na Mungu na sababu ya kuzoea Mungu walikataliwa. Kuna miaka imepita pita unakuta mchungaji ni kahaba, mchungaji ako na bibi ya wenyewe, bwana ya wenyewe, anakunywa pombe, sigara, mambo mabaya. Wachungaji kama hao already wengine, na ni wengi, na ni wengi kabisa, Mungu amesahau na wao na amewanyang'anya hata kondoo, na ilivyo kuko ni sababu dhambi ni mbaya. Na nikueleze ya kwamba hizi vipawa vya roho zinafanya kazi mpaka kwenye kuko na dhambi. Mshike hapa vizuri, mpaka kwenye kuko na dhambi, sababu kipawa hakinaga deni na Mungu. Kipawa hakinaga deni na Mungu. Kipawa hata mlevi aje kanisani kesha asifu vizuri kwa wengine wakisifu na awe na kipawa na amekunywa pombe na huko na masigara na bagi pengine, utakuta unabii ukifanya kazi. Kwa hivyo mambo na vipawa, mambo na deliverance, mambo na whatever, usiniambie ati uko na Mungu sana ukiwa na hiyo vipawa. Mungu kuwa na yeye sio mchezo, ni uretain utakatifu na usafi, uende pamoja na Jehova, wema wake Mungu uzidi kuonekana. Maana maandiko inasema kwamba hasemi na watu bali husema na Mungu, kwa maana hakuna asikiaye, lakini anenaye anena mambo ya siri katika roho yake. Mambo ya siri ni kusema you utter. Kiingereza inasema it is to utter. Wakati Mungu mtu anaomba na hiyo lugha ama anaitumia hiyo lugha, anaongeaga na Mungu wake, na ile mambo anaongeaga na Mungu wake ni mambo makubwa. So hata kama ni mchungaji, wewe najua ukiwa mchungaji mahali huko, don't rely on the language you used to know. Because the moment unaomba na hii lugha, unapanua roho yako, unapanua your spirit, unaipanua, unaipa nguvu, unaipa chakula. Hii ni wakati mwingine ukienda fasting, omba na hiyo lugha, unaipa nguvu spirit yako, unaipa chakula, unaipa uwezo mwingi sana, unaipanua. Na the moment spirit yako inapanuka through praying that language or that heavenly language, unakuta ya kwamba nayo kanisa lazima ipanuke. Kanisa lao lazima ipanuke, hivyo ndivyo nimekuambia. Mambo na kupanuka kwa kanisa, usigojee Mungu sana. Fanya kazi yako. Mungu amefanya kazi yake ya kukuumba, kukuita na kukuokoa. The next work is for you now to make sure your spirit is in work. Na spirit yako isikae ikiwa konde pale. Isikae ikiwa konde pale. Inafaa spirit yako after kuomba na hii lugha, useme na Mungu, muongee na yeye, apanue your spirit through that language ambayo ni yake. Unaongeaga na yeye kupitia Roho wa Mungu. Roho wa Mungu unapotumia hiyo lugha yake anakupendaga zaidi. Naye anapanua spirit yako, anapanua kenye iko ndani yako, anapanua hiyo kanisa, anapanua boma, anapanua biashara, anapanuanga. Wale walituoliwa na biashara ndogo hasieneagi, ni sababu ya spirit zao ni ndogo tu hivyo, ni ndogo tu hivyo. Eni wengine hawaendeleagi kibiashara, hawaendeleagi kikanisa, hawaendeleagi namna gani ama namna gani, sababu spiriti zao ni tudogo, ni tudogo, hatuwezi pigana vita yote ile, ni tudogo, ni tudogo, ni tudogo, ni tudogo. Na wakati umetumia hiyo lugha, nimekwambia you utter, you normally utter, unaweza kusema mambo makubwa sana mbele ya Mungu, nayo hiyo mambo inaweza kutendeka. Hata in ministry like this I am having, hii ambayo Mungu amenipa niongoze, ni lazima nitumie hii lugha ndio izidi ku expand and expand and expand. And it is expanding day in and day out. Why? Because of using this language. Na wewe kanisa yenu ambao hamfunzangu hii lugha, hii si Biblia ya Njoroge, hii ni Biblia yetu sisi sote. Hii sio Emmanuel peke yake ama ya nani ama ya nani, hii ni ya kutumiwa na sisi sote. Ndio tuelewe there is this language after being saved. Na ile kanisa ambao watu wa practice hii lugha ya mbinguni, wachungaji wanakosea washirika wao, hata wanajikosea wenyewe, because you shall remain there and others are proceeding, others are expanding, Others are going to radios and TV to preach there because of their spirit. Kwa hivyo mahali popote huko Mkenya na mtu ambaye ameokoka na unaendaga kanisa, angalia kanisa yenu ni aina gani? Kanisa yenu ngoja mpractice hii mambo. Ndio itafanya your life to expand. Ndio itafanya biashara yako kuexpand, boma yako kuexpand, kanisa kuexpand. Without this language, na bila kunena na Mungu utafanya kazi ngumu duniani na utakuwa na maisha mazito. Inakaaga tuka utoto fulani ama kaujinga fulani. Lakini kupitia hiyo Mwokozi huwaga anaonekana na Mungu huwaga anaonekana. So everywhere you are, utter those words. And the moment you continue uttering them, you access many big things and bigger and mysterious things in this life we are. So as a preacher, you have a church there, access these things. Access them, my friend. You shall expand your ministry. It shall expand because the bigger your spirit, the bigger the church. The bigger the spirit, the bigger the church. The smaller the spirit, the smaller the church, the smaller the business, the smaller everything in your life. So it is upon you to use this language, everyone, and through using it and being faithful to it, you shall be able to utter mysteries and many things and big things. Big ministry will come to your life. Bigger, you shall have even branches and all that, because you shall be able to access it through that prayer. May God bless you so much. May God do you good. You are sick somewhere, pray that language. You shall be delivered. You shall get delivered yourself where you are. There's a time I normally tell a church to pray that language, heavenly one. And after telling them, you see some people are getting delivered or in that process. It's a very heavy kind of prayer because you do not just only pray, you normally talk to your God. As you talk to God, things must change. Life must change, church must, everything must change. Even in our country, when I'm talking this way, when we are praying that way, our country, our enemies cannot be able to go for a long time. They have to cease and they have to disappear. Why? Because they are wanachomeka hao watu, wanachomeka, wanachomeka because of that prayer. It's a very heavy prayer, my friend. It's a very heavy prayer. It inspires the spirit, and the spirit can be able now to do more work than before. Na Mungu anaonekana na anakuwa mzuri. Mungu awabariki sana wa Kenya. Mungu awabariki sana kama watu wa kanisa, atendee mambo mema tena zaidi. Na wapenda watu wa kanisa la Emmanuel pia, Breakthrough Gospel Ministry ya headquarter. Mungu awabariki sana mtakapofikiwa na hiyo mahubiri. Na branch zetu za nje, Mungu azibariki sana, wachungaji wote wabarikiwe, washirika wote na mpanuke na mzidi kuwa na maisha mema na marefu na kuhudumu bila uoga. In the name of Jesus. Jehova, nakushukuru sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Watu wako wamekusikia na wamejua ya kwamba kuna hakika na kuna ile wema ama kuna faida katika kuomba na lugha ya mbinguni. Wakati mtu anaomba nayo ananena na wewe Bwana, na anaweza kuwa na ukubwa hapa duniani ama anaweza kuwa na mambo makubwa sababu ana hata mysteries in this world katika maisha yake. Bwana, naomba kibali juu ya watu wako, kibali juu ya manaibu wa hii kanisa, kibali juu yote ambao hutusikiliza, nasema ni asante. Wenye watatusikiliza online, Mungu awabariki na wainue, ni watendee mambo mema. Wenye tusupport mpaka na pesa zao, sadaka zao, uzidi kuinua Mwokozi na kuwatendea mambo mema. Nimetangaza baraka, amani, Mwokozi, na nimetangaza breakthrough. In the name of Jesus, I pray and I believe. Amen, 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 amen. Be blessed, be blessed, be blessed.